Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Wenzetu kundi lao lile, kwa jinsi ambavyo nimeliona, uwezo wa kutoboa pale labda masikio.
Kwa nini?
Labda watoboe masikio.
Jimmy.
Nakwambia kwa sababu ile kundi la kuna Raja pale. Sawa. Kuna Horoya, lakini kuna Vipers. Pale hivi Horoya na Vipers watakubali wa sababu unajua nafasi ya kwanza ni Raja. Hiyo haina mjadala.
Sio Simba.
Nakueleza hivi. Kwa sababu sasa hivi wao timu yao wanaiona jinsi ilivyo. Ingekuwa timu ya kipindi kile tungesema hapa anaweza kutoboa, lakini timu hii ya sasa hivi hawezi kutoboa pale. Vipers kanifunga mimi ambaye ndo bingwa wa nchi. Si umeelewa? Leo yupo kwenye lile kundi, kamtoa Mazembe. Ndo aje kucheza na huyu. Siongei kwa sababu nawakatisha tamaa, lakini naangalia kikosi chao, volume yao ikoje. Si umeelewa? Kwa hiyo kule tunaweza tukasema Baba Jeni bye bye.
Simba.
Shughuli imeisha pale.
Kwa inawezekana mkaja kukutana huku.
Hawatoboi pale, hawatoboi, hawatoki. Saizi wajaribu kuangalia ile emoji ya kulia ipoje, ndio itakavyokuwa hivyo katika kwenye lile kundi.
Jimmy, mtani anaafektiwa sana na hii migogoro ambayo inaendelea katika timu yake kuhusu basi, mara Barbara, vitu kama hivyo.
Basi nimepata taarifa kwamba of course ni kweli kwamba lile basi lao lilizuiliwa. Baada ya kuzuiliwa wakatafuta mbinu mbadala kutumia vibasi vidogo vidogo, keli, sio vitoyo, umeelewa? Lakini sisi kama sisi tumeona no, tumejaribu kuongea na rais wetu Engineer Hersi, azungumze na bosi wetu GSM, aangalie namna ambavyo anaweza kusoti ili kwa kuwasaidia. Kwa hiyo wamesaidiwa, kuna baadhi ya pesa wamesaidiwa, kwa lile basi litarudi, wataendelea kulitumia lile. Lakini kiukweli wamepitia kwenye changamoto ngumu, na niwaambie tu kwamba hiki ni kipindi kigumu, lazima ukubali. Kwa hiyo sasa hivi wajiandae kisaikolojia, kwa sababu kama tajiri yupo, timu inapitia mazingira kama haya, lakini bado tajiri hasemi chochote, haongei chochote. Hii maana yake tunaelewa automatically kwamba huenda amesusa au ameamua kujipumzisha au kujiweka pembeni na masuala ya mpira. Kwa hiyo wajiandae kisaikolojia, kutakuwa na kuchangisha sana, kutakuwa na kushikana mashati sana, na hivyo wanakwenda kwenye uchaguzi ndio kabisa. Kwa hiyo mimi nawaombea sana sana wa hiki kikombe kiwaepuke, si kikombe kizuri. Si tushaye kupitia hatua ya kuchangishana wenyewe kwa wenyewe tuweze kuendesha timu. Haikuwa kazi rahisi, lakini kwa kuwa wana Yanga wanaipenda timu yao waliweza kuchangia na wamekuwa wepesi sana kwa sababu wanaipenda. Wao nawajua kwenye swala la kuchangishana ni wagumu, wabaili wengi kule, sawa? Sasa unakumbuka hata walichangia kuhusu ukuta ule, walishindwa kufikisha kile kiwango ambacho walikuwa wanakitaka. So kwa mazingira hayo baadaye kuja kuiendesha timu kwa kusaidia wenyewe kwa wenyewe, na iona itakuja kuwa ngumu, na ndipo kuwa wanapata dhahama. Sidhani hata unaweza kukuta kwenye haya makundi wakashindwa hata kusafiri, kwa sababu kama leo unasafiri na Costa utaweza kulipia watu 38 labda hivi au 40, au kama vile sisi tulivyokwenda Nigeria, mpaka mashabiki wanakwenda Nigeria na ndege. Kwa hiyo nawaonea huruma, lakini GSM wamesharekebisha gari yao, watapewa, watatumia. GSM yupo kwa sababu ya mpira wa miguu wa Tanzania, hayupo tu kwa sababu kuwakomesha watu fulani. No, yeye anafanya mpira wa Tanzania uendelee, na ili uendelee lazima competition level iwe sawa. Huyu ana quality kubwa, huyu ana quality kubwa, huyu ana msongo wa mawazo, ana stress na huyu ana stress. Tukutane tucheze mpira, mwenye kushinda ashinde. Umeelewa? Kwa hiyo zile kelele walizokuwa wanapiga GSM leo amewasaidia sasa wawe na adabu.
Wapi hatujaona.
Ukiiona gari yao, ukiona siku si watacheza hivi kesho kutwa, ukiona wametumia ile gari basi ujue sisi tushamaliza. Kwa sababu tutaka tuwape la Yanga Princess, tukasema no, ili hawatapanda. Hebu basi hii tuwasaidie tusolve mgogoro wao. Basi tumesolve, watatumia ile gari. Shika maneno yangu.
Kung'oka kwa Barbara kunaleta mtikisiko wote pale kwa Simba.
Lazima kutatikisika, kwa sababu mpaka Barbara anapewa nafasi walimpima wakaona anafaa, na waliona kuna line of weaknesses kwenye baadhi ya maeneo ambayo yanahitaji mtu ambaye anasikiza kauli moja tu, sio anayumbishwa huku na huku. Unajua vilabu vyetu hivi vina channels nyingi sana za watu kuweza kujinufaisha wenyewe.
Sasa anapoingia kiongozi ambaye anabana ile mianya na kuhakikisha mapato yote anakwenda kwenye klabu na klabu ndio inanufaika zaidi, wale ambao walikuwa wanazoea kupata tu pasipo kufanya kazi lazima wachukie. Kwa hiyo unajikuta Barbara alikuwa anaisaidia sana timu yake kuweza kuipush ili iweze kwenda mbele na amefanikiwa kwa kiasi fulani. Sasa leo hii akiondoka, manake huyu anayekuja anaweza asitekeleze ile misingi, akatekeleza ile misingi ya zamani, wakajikuta wanapiga hatua mbili na kurudi 10 na kujipongeza.
Jimmy, umewasikia Azam?
Wamefanyaje?
Azam umewasikia wamesema wanamtaka kiungo yule anacheza namba 6, anacheza namba 10, anacheza namba 8, ang'oke aje kwao.
Haina shida, wao walete pesa, kwa sababu sisi tunatengeneza mchezaji, lengo huu ni mpira wa biashara. Akionekana mkataba upo, wakija wakivunja, wakileta pesa, sisi tunawauzia, lakini wanatakiwa wajue gharama yake, kwa sababu ili mnunue Faisal utalazimika uiuze Eliza, si umeelewa? Italazimika uuze uwanja, wataweza? Yaani wauze uwanja na Eliza kwa sababu ya Faisal, kitu ambacho hata mimi siamini kama wanaweza kufanya hivyo, lakini kama wataamua kufanya hivyo haina shida, wakauze waje wamsajili kama wanaweza.
Lakini tarehe 25 mnakutana nao, tarehe 25 sio mbali, Christmas.
Tumetoka kukutana nao juzi, walipata sare, lakini unajua hii ni duru ya lala salama, hatuwezi kuwaacha. Tutawafunga Azam. Tunajua Azam nafasi yao ni ya pili. Wameshamuondoa mtani wetu ambaye yeye ndo alikuwa anatakiwa ashike nafasi ya pili msimu huu, lakini kutokana na ubora wake mdogo atakwenda nafasi ya tatu. Azam quality yake imeongezeka, anapanda pale juu. Kwa hiyo tutacheza nao kwa sababu tu sisi tunalihitaji kombe na tunahitaji kushika nafasi ya kwanza, tutawafunga.
Ndio wafunga.
Tutawafunga Azam. Wanajua hilo wenyewe.
Wamesema wanakufungia full mkoko.
Full mkoko, labda sijui kama labda nani Yusuf Bakhresa mwenyewe ataamua kuingia mwenyewe sasa uwanjani. Sababu full mkoko sisi tushacheza nao Azam. Tushacheza nao mara nyingi sana. Umeelewa? Wanaweka full mkoko wanachezea. Alafu wanatakiwa wakumbuke kwamba Yanga inapokuwa hii ya msimu huu mzunguko wa pili inakuwa balaa zaidi. Si umeelewa? Yanga ambayo tunakwenda kuboresha kikosi, unajua eh? Tunakwenda kuboresha kikosi pale. Tunaenda kuongeza watu. Kwa lengo la nini? Lengo la kuhakikisha kwamba tuna kile tulichokidhamiria kwa msimu huu tunafanikiwa. Lazima tuwe na wachezaji wengi wenye quality sawa. Kwa hiyo tunakwenda kuongeza yale mapungufu ambayo kocha ameona anahitaji hapa niongezewe mtu, sisi tunakwenda kubandika wachezaji wenye quality kubwa. Kwa hiyo Azam aenda kukutana na mziki mwingine tena mzito. Na wasikitikia kwamba mechi hiyo watapoteza, lakini hizi zingine watashinda ili waweze kukaa nafasi ya pili.
Vipi kutetea mataji yenu matatu, FA, kuna ngao ya hisani pamoja na ligi kuu?
Ngao tumekwisha tetea, ligi nadhani tayari dalili mnaziona. FA bado ndo kwanza ngoma mbichi, hatuwezi kuijadili. Lakini lengo la msimu huu tulisha tubebe vyote. Si umeelewa? Tunabeba vyote sio kwa sababu tunawaonea, no, ni kwa sababu tushaangalia timu tunazocheza nazo quality yao ni ndogo. Ndio maana sasa na tubebe vyote.
Za ndani zinasema Yanga inataka kuvunja benki, inataka kumsajili beki wa kati kama sikosei na kumwongeza striker moja Mayele, takriban sio pesa karibu na bilioni 3 huko na ushe.
Hiyo sina uhakika, hiyo ni masuala ya kifedha ambayo mwasibu na rais ndio kidogo wanakuwa wapo karibu na hilo. Mimi kwa hilo nisikudanganya, lakini najua kabisa msimu huu Yanga kwenye dirisha dogo na kwenda kufanya maboresho, ila nani anakuja kwenye nafasi ipi, hilo kusema kweli nisiwadanganye wanaotusikiliza.
Vipi kuhusu Bobos yule kiungo wa Vipers?
Kama kocha atampoint kwamba namtaka Bobos, atakuja Yanga.
Kwa namna yote.
Kama Nabi nimekueleza hivi, kwa sasa hivi Yanga quality iliyofikia tunaweza kusajili yoyote, kwa sababu kule mazingira ni magumu. Umeelewa? Mfano huyo msemaji wao mwenyewe tu, sawa, hali yake ni mbaya. Sasa kama ana hali mbaya inafikia kipindi mpaka mambo sio ya bando na nini, inabidi mtu umpushi umsaidie, umeelewa, umwezeshe. Kwa hiyo sasa Bobos anaweza kweli kwenda kwenye timu kama hiyo. Anyway, tusimalize maneno, tuwape nafasi na wao. Hatuwezi kuchukua wachezaji wote, lakini kama Nabi akimpoint huyu mimi namuhitaji, basi anatua Yanga kwa sababu uwezo wa kifedha tunao, tuna msuli kwenye fedha. GSM sasa hivi atashindana nani? Aliyekuwa anashindana naye kakaa pembeni. Anashindana.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako.
Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.